Ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri zaidi. Karibu tujuzane kile ambacho tunakuandalia wakati huu, lakini kabla hatujazungumza, wacha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri kwa kuwezeka nyumba yako. Ukinunua mabati mengi kuanzia 80 unapata simu ya kiganjani kama zawadi. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ukinunua mabati pia usisahau bwana, unapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Karibu, niko na Dominic Salamba, ni mwamba kwelikweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tunakwenda kuzungumza kidogo kuelekea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars ambao sasa wanaitwa Singida Fountain Gate FC. Dominic Salamba brother, habari za siku mbili tatu?
Salama ndugu yangu, za kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Ndio.
Ndio.
Bwana, nataka tuzungumze kidogo kuelekea kwenye mchezo wa Singida na Yanga. Ni miongoni mwa michezo ambayo imepewa hadhi kweli kweli na mashabiki wanasubiri kuona mchezo mzuri sana kutokana na timu zote hizi mbili zilizofanya sajili zake za kueleweka. Kwanza tutarajie kuona mchezo wa aina gani, Dominic Salamba, kwa kutazama vikosi vya timu zote mbili, Singida Big Stars lakini pia kikosi cha Young Africans?
Nafikiri kwanza tutazungumzia kwenye uhitaji wa mchezo wenyewe. Ukiwaangalia Singida Big Stars au Singida Fountain Gate ni timu ambayo imekuja kuhakikisha kwamba inakuja kupenya kwenye hizi timu tatu kubwa kwa maana ya Yanga, Simba na Azam katikati.
Ndio.
Na ukitaka kuprove hilo unaweza kuona msimu uliopita walimaliza katika nafasi 4 bora, lakini pia waliweza kufanikiwa kumaintain wachezaji ambao pengine leo hii ungeweza kuwasikia wapo kwenye hizi timu kubwa, wakaweza kuwazuia. Maana yake nini? Walitaka ule ubora ambao walikuwa nao katika msimu uliopita watengeneze mwendelezo, na kweli umeweza kuonekana katika msimu huu. Wamechukua baadhi ya nyota ambao wamekuwa ni hatari zaidi na kuweza kuwafanya waendelee kutikisa, na bado mpaka sasa ukiangalia toka ligi imeanza bado huwezi ukaitoa kwenye mbio za ubingwa, kwa maana kwamba mechi ambazo wamecheza na matokeo ambayo wameweza kuyapata. Kwa hiyo bado wanaamini kwamba wanastahili kuwa miongoni mwa timu kubwa, na pengine msimu huu kama sio kuendelea kuwa katika top 4 basi waendelee kusogea pengine nafasi ya pili, ya tatu, ya pili au hata ya kwanza. Lakini pia ukiwaangalia Yanga tunafahamu ni msimu ambao umekuja kitofauti, ingawaje ukiangalia kwa maana ya record mpaka sasa hizi ni tofauti na msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita mpaka muda huu walikuwa wana ngao, safari ngao wameweza kuipoteza, lakini kwa maana ya kiwango walichonacho na ushindani ambao wamekuwa wameendelea kutosha ndani wao, unaweza kuona timu ambayo kuna kitu kimeongezeka, timu ambayo imekuwa ikiwa na uwezo mkubwa kuweza kumiliki mpira, imekuwa ina kasi, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kufunga, na hilo limedhihirika hata katika mechi iliyopita dhidi ya Azam. Katika hali ya kawaida ilikuwa ni mechi ngumu sana, lakini kwa sababu wana wachezaji ambao wamekuwa wana viwango vizuri na bora, wakaweza kufanya mchezo nje ya mbinu za mwalimu, wakaweza kuamua na kupata matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo wangetamani pia katika mechi hiyo waweze kupata matokeo, kwa sababu ili uweze kuwa na mazingira mazuri ya kutengeneza njia ya ubingwa ni lazima uweze kuwawini wale ambao unawania ubingwa. Kama utapata matokeo dhidi ya Azam, ukapata matokeo dhidi ya Singida, ukapata matokeo dhidi ya Simba, maana yake unakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuwania ubingwa ambao walikuwa nao. Kwa ni mechi ambayo ndio itakwenda kupima level, itakwenda kupima je, ni kweli Yanga msimu huu wapo kwenye level ambayo wameanza nayo au ilikuwa tu ni nguvu ya soda mpaka saa hizi kuna kwamba wamefikia hapa ambako wameweza kufikia.
Ndio. Ukiwatazama Young Africans ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na nikiwatazama Singida Big Stars, mimi nataka tuangalie Yanga. Yanga, Dominic Salamba, kwa jinsi ambavyo unaiona hatari sana ni wachezaji mmoja mmoja ama ni timu nzima ya Yanga ndio imekuwa hatari, kwa maana ya kwamba Singida wawe na kazi gani, kuchunga nyota kadhaa wa klabu ya Yanga ama kutazama mfumo mzima na timu nzima ya mwalimu Miguel Gamondi?
Nafikiri yote ni majibu. Kwanza wamekuwa na mwalimu ambaye ana mbinu bora. Yanga sasa hizi imebadilika namna ya uchezaji, timu ikiwa ina mpira iko tofauti ikiwa haina mpira, lakini pia hata uwiano wa viwango vya wachezaji, wale ambao wanakuwa wanaanzia nje wanapoingia ni kama wanakuja kuleta kitu kipya. Yaani mwalimu ana wachezaji ambao wana uwezo mzuri na kila mmoja na potential yake ambayo kuna wakati utakwenda kuitumia. Unaweza kuona kwamba akiingia na plan A mpaka kipindi cha kwanza, kama anashindwa kufanikiwa kipindi cha pili ataingiza watu ambao watakwenda kubadilisha system nzima ya kucheza na kuifanya timu iweze kutengeneza mianya. Anaweza kaamua kuhodi mpira kwa maana kuwa na viungo tupu wamiliki mpira na kupunguza pressure ya timu pinzani. Anaweza kaamua Kufungua uwanja ili kufanya timu pinzani yenyewe iweze kufunguka na kutengeneza mianya yao kuweza kupita. Yote kwa yote ana hao watu, lakini pia hata kwenye safu ya defense imeongezeka kwa saizi, imekuwa ikichangia sana kwenye upatikanaji wa magoli ya klabu ya Yanga. Unaweza kuona kwamba magoli mengi ambayo amefunga yanatoka katika maeneo yote. Unaweza kufunga kutoka kulia, kutoka kushoto, katikati na hata kwenye hao viungo washambuliaji wamekuwa wana hatari mpaka tunapozungumza muda huu, manake Stephane Aziz Ki ndio ni kinara wa mabao akiwa na mabao 6, wakati kwa nafasi ambayo anacheza pengine ungetamani kuweza kuona pengine akiwa na ana assist 4 au magoli mawili, lakini umeweza kuona anatengeneza uwiano wa kuweza kuassist na kufunga pia. Kweli timu nzima pamoja na mbinu walizonazo, lakini na ubora wa mtu mmoja mmoja ndio unawafanya waweze kuwa bora. Kwa hiyo unapokutana na timu ambayo ina mbinu bora lakini pia wana wachezaji ambao ni bora, inakuwa ni ngumu kuweza kukabiliana nao kwa sababu unakuwa hujui ufanye kitu gani. Lakini kwa uzuri pia Singida ukiangalia wana watu mmoja mmoja ambao wanaweza kupata matokeo katika mazingira ambayo ulikuwa hujitarajia.
Ndio, tumetazama Yanga lakini pia tunawatazama Singida. Nataka uniambie nyota gani hatari wa kuchungwa kwenye pande zote mbili, sababu tumezungumza hapo Yanga wazuri nyota moja moja, lakini pia Yanga wazuri kitimu pia. Yanga nyota watatu nataka utuambie Salamba, hao bwana ndio wamekuwa hatari kweli kweli, lakini pia nataka nyota watatu kwa upande wa Singida Big Stars ambao hao kwa timu zote mbili huwa ni miba kweli kweli wanapokutana na timu pinzani.
Nikianza na Yanga, Yanga wachezaji wengi ambao wako bora, wako wengi, lakini kwa sababu umesema watatu, tutamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye katika msimu huu ndio kama msimu wake ambao ameamua kuja kufanya kile ambacho kilifanya watu washindwe kulala mpaka manane ya usiku kusubiria usajili wake, kilifanya aweze kuzungumzika kwa muda mrefu sana na watu kuwa na mijadala hapa na pale kwamba pengine anaweza kaenda huku akaenda huku, na wengine kufikia tu kusema kwamba hawezi kuja Tanzania kutokana na kile ambacho alikionyesha akiwa ASEC.
Ndio. Ndio. Yes.
Katika msimu wake wa kwanza hakuwa na kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia, mpaka yakaanza kuzungumzwa mengi kwamba pengine ameflop, lakini kwa kufuatilia ni kitu cha kawaida kwa mchezaji ambaye akiwa amekuja katika ligi mpya ametokea mazingira tofauti, kuna wakati anaweza akahitaji muda ili kuweza kugain na kuweza kujua mazingira na kuweza kuprove.
Ndio.
Na ni kweli sasa hizi ukiangalia ndio unaweza kumuona Aziz Ki ambaye alikuwa yuko ASEC, Aziz Ki ambaye alikuwa anasumbua timu nyingi kutoka Afrika Kaskazini, na hata upande wetu ameanza kurudi, amekuwa na uwezo mzuri, uwezo wa kuweza kukaa na mpira, kuweza kupiga chenga, kupiga mashuti, lakini pia na kuweza kuassist. Ni mtu ambaye atabiliki wakati wote, anaweza kufanya jambo ambalo pengine ulikuwa hujalifikiria. Anaweza akatoa pasi katika mazingira ambayo ulikuwa utarajii, au akafunga katika mazingira ambayo vile vile ulikuwa utarajii, na hasa ukizingatia zile faults ambazo amekuwa akizipiga zimekuwa zikileta lawama karibia kwenye kila golikipa. Mara ya kwanza zilikuwa ni lawama za makipa ambao walikuwa wameweza kukutana na ile adha, lakini sasa tunagundua kwamba kumbe si makipa, isipokuwa ubora alionao ndio unafanya na aweze kutoa changamoto kubwa kwa makipa, aidha mpira uweze kutema au uweze kusindikiza wavuni. Kwa amekuwa na staili ya kupiga ambayo mpira unakuwa unazunguka kiasi kwamba golikipa anakuwa unampa wakati mgumu kuweza kujua au pangue au adake, na wakati wote lazima atakwenda kuuachia, whether uachie kwenye 18 au apeleke ndani. Kwa amekuwa na kiwango bora sana sana, lakini pia amekuwa na shauku, anatamani kufanya vitu vizuri. Unajua unaweza ukawa bora lakini ukawa hauna hamu ya kucheza. Yuko bora na ana hamu na yuko fiti. Msimu uliopita ilikuwa huwezi kumuona akikimbia sehemu zote za kiwanja, lakini kama utapata nafasi ya kuweza kuhesabu kilomita, sasa hizi unaona anakimbia kilomita nyingi sana kiwanjani, kuweza akiwa na mpira na akiwa ana mpira, kwa anaisaidia timu kwenye kukaba, lakini pia na kwenye kushambulia pia.
Ana mpira, yes. Ndio.
Lakini pia kuna master plan wao ambao uko nayo sasa hizi, mimi napenda kumuita master plan Pacome.
Kushambulia, okay.
Huyu amekuwa ni mtu ambaye ana skills nyingi sana, ni mtu ambaye ndio anakwenda kudictate ni nini Yanga wafanye katika mazingira gani. Ni mtu ambaye ana utulivu, lakini pia anapiga pasi katika mazingira ya hatari sana. Unaweza kuangalia mazingira mengi ambayo Yanga wanakuwa wanaweza kushambulia, pasi nyingi ambazo anakwenda kuzitoa katika mazingira ambayo usingeweza kutaraji ni yeye anakuwa amezitoa, lakini pia kuweza kufanya timu iweze kutulia. Ana uwezo mkubwa sana, ana akili kubwa, lakini kubwa zaidi anaweza kukimbia na mpira, anaweza kuassist, lakini anaweza kufunga pia. Kwa hiyo akitokea pembeni anakuwa ni hatari, akiingia ndani ni hatari, kwa sababu sio tu kuassist, lakini pia uwezo wake kupiga mashuti na kufunga, amekuwa ana kitu kikubwa na Yanga wanajivuna. Ni mtu ambaye wakati wowote unaweza usimuone dakika 5, lakini wakati wote akichukua mpira lolote linaweza kutokea kutokana na akili kubwa ambayo anayo kichwani mwake. Lakini pia mtu kama Max Nzengeli amekuwa na uwezo mkubwa sana, na ni kubwa kinachomsaidia energy alionayo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana energy kubwa sana. Ni kama utaamua kupima yani kiwango anachokimbia, nafikiri ndio anaongoza kwa timu ya Yanga, sio Yanga tu, pengine kwa timu zote katika ligi. Anakimbia eneo kubwa, uwezo mkubwa kudribu mpira kwa umbali mrefu, maarifa alionayo na kupiga kwa kushtukiza, ni miongoni mwa watu ambao ni ngumu kuweza kuwadhibiti. Yani sio mtu mmoja ambaye unaweza ukaenda ukamdhibiti, lazima Kwa kuna plani maalum ya mtu mmoja, watu wawili au watatu ambao watakwenda kudhibiti. Sasa kama wataenda kutoa watu wawili wakamdhibiti Max, maana yake unakwenda kutoa loophole kwa wachezaji wengine kwa kupata nafasi ya kuanza kuzitumia. Na hata kiangalia hata ile mechi ya Yanga na Azam, kuna wakati ilimlazimu Mwalimu Dabo aweze kuwaita viungo wake wote na kuanza kuzungumzia namna gani ambavyo watakwenda kumkaba Pacome, kwa sababu ndio alikuwa na athari kubwa sana. Alimuita Kamingo kama uliona, alimuita pia na kiungo mwingine akamuita alikuwa ni Bajana, lakini pia akamuita na Maliku Ndoa nafikiri, akijaribu kuzungumzana kwa lugha ya picha kwamba namna gani ambavyo watakwenda kumdhibiti Pacome, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaanzisha mashambulizi yote magumu ya Azam. Yalikuwa yaani unaweza ukakamba mpira akiwa hata na watu wanne na bado akaweza kutoka salama na kuweza kuassist au kutoa pasi ambayo itakwenda kutoa madhara. Kwa hiyo nafikiri hao, lakini bado kwa kama kina yao yao, kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao wana ubora, lakini pia kwa sababu niambia ni watatu, basi nafikiri ni Aziz Ki, Pacome na Maxi ndio kwa sababu wamekuwa ndio threat kubwa kwa upande wa Yanga, kwa sababu wanalidhibiti eneo katikati, lakini pia wote wanaweza kufunga katika wakati wote. Kwa upande wa Singida ndio napenda kuona ambavyo viungo vyao wamekuwa wakicheza. Kwanza kuna kijana wa Tanzania Yusuf Dunia, amekuwa na uwezo mzuri sana, ana uwezo wa kuweza kumanage sehemu ya katikati, ana character kama za Aucho, kwa maana kuweza kudictate eneo la katikati na kuweza kutaka timu icheze katika tempo ambayo yeye anahitaji. Ana uwezo wa kukaba, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi na kufanya timu iweze kuwa safe eneo katikati. Ni miongoni mwa viungo bora wa Tanzania, na nafikiri siku zijazo kuna haja ya kuweza kumwangalia ili apate nafasi kwenye national team, kwa sababu anafanya kazi kubwa sana, kiungo ambaye yupo kwenye ubora mzuri sana. Lakini pia hata ukiweza kuangalia ubora ambao anao Bruno Gomes, ingawaje alianza taratibu baada ya kuchelewa kujiunga na timu, amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa na uwezo wake wa kuweza kutumia mipira ya fouls, kwa sababu kwenye mechi kubwa wakati mwingine ni ngumu kupata free space. Kwa hiyo ikitokea nafasi kama kuna foul, ndio maeneo ambayo inaweza kwenda kuamua. Utakuwa ni shahidi goli ambalo alifanya Yanga waweze kurudisha dhidi ya Azam ilikuwa ni goli la mpira wa kutenga, kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu tight. Kwa hiyo kuna wakati mechi ikiwa imebalance, basi mipira ile ya adhabu ndio inakwenda kuamua matokeo au mipira iliyokufa. Kwa hiyo ukimwangalia Bruno amekuwa ana uwezo mzuri sana wa kuweza kufanya hiko kitu, lakini vile vile bado wana mshambuliaji wao mmoja, si jina lake limenitoka, nadhani ametoka ligi ya Kenya yule. Ni miongoni mwa washambuliaji wazuri sana ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa, ana uwezo wa kupiga na kasi, anaweza kutokea kulia au kushoto. Kwa hiyo hao ndio watu ambao nikiwaangalia nafikiria kwa saizi wamekuwa na ubora mkubwa katika kikosi cha Singida Big Stars au Fountain Gate.
Sawa, ni Dominic Salamba huyo, na umepata kusikia mengi kutoka kwake, lakini kubwa zaidi tu ya kwamba nikwambie umepata kusikia nyota wa kuchungwa watatu upande wa Yanga, lakini nyota kuchungwa watatu upande wa Singida Big Stars. Mengi tutasikia hapa kutoka kwake Dominic Salamba, lakini dakika 90 pia zitakuja na majibu. Nani mbabe Yanga ataendeleza kile alichokifanya kwa Azam FC, wana lambalamba wakaukate matajiri wa kule Chamazi, ama Singida Big Stars yeye atakataa unyonge mbele ya Yanga. Lakini wacha nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akapata elimu bora kweli kweli, na si bora elimu. Lakini kama haitoshi bwana, wacha nikwambie Sullivan Provost wana michepuo mbalimbali bwana. Sullivan Provost wana vionjo mbalimbali, wanafundisha pia lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini pia wanafundisha swala zima la kilimo. Mtoto wako atalima kwa vitendo, maana shule ina mashamba mazuri. Kwa hiyo mtoto atapelekwa shamba kwa ajili ya kulima na kuonyeshwa mambo yanavyokuwa kwa vitendo. Unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akaandaliwe kuwa baba bora zaidi.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. Bla bla bla, no bla bla, no bla bla.